Asanteni sana. Naanza na ndoto. Wana Simba mpo? Ndoto yangu bado ni ile ile. Tuna sababu kubwa ya kujivunia tulipofika, lakini muhimu zaidi ni kuthubutu kujipangia shabaha na kufika mbali zaidi. Kwa upande wangu, ndoto yangu bado ni ile ile, kuiona Simba ikiwa bingwa wa Afrika. Simba oye! Tumeshindana na timu kubwa Afrika, tumefika robo fainali, tumefika fainali ya shirikisho, tumekuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika. Sasa lazima tupige hatua inayofuata, lazima tufike fainali na kuileta kombe la Afrika nyumbani. Simba oye! Hiyo ndio shabaha ambayo siwezi kuiacha mpaka tutimize ndoto yetu. Simba oye! Na hiyo haitatokea kwa bahati. Lazima tuwekeze kwenye miundo mbinu, sayansi ya mpira, vijana wetu, Simba Queens na uchumi wa club. Mimi kama Mohamed nawaahidi na nataka kujenga kituo cha sasa cha mazoezi Bunju, ikijumuisha kiwanja cha kuchezea mashindano ya ndani, viwanja 6 za mazoezi kwa ajili ya Simba Seniors, Simba Queens, vituo vya mazoezi za ndani za kisasa, yani tunaongelea mambo ya gym na stretching studio, vituo vya kupata nafuu baada ya mazoezi, mechi au majeraha kama recovery na rehabilitation center, kambi ya malazi ya 5 star kwa ajili ya wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi, ofisi ya kisasa za uendeshaji na usimamizi. Hii kwa pamoja iwe kitovu cha Simba yetu, kukuza vijana wetu, kuimarisha Simba Queens na kujenga vipaji vya kesho. Simba oye! Bila kuwa na program ya vijana na kulea vijana wetu, yani youth development, Simba kamwe hatutaweza kufika mbali. Nimekaa na kuongea na klabu ya Kijerumani ambayo ni ya Stuttgart, ambayo inacheza Bundesliga. Wametuahidi watatusaidia na kutuma makocha wasiopungua 5, wataambatana na makocha wetu wazawa 10, watatembea nchi nzima kwenda kuscout wachezaji wazuri wote Tanzania na kuwaleta Simba. Simba oye! Hatutaki ya msimu mmoja, tunataka kujenga mfumo wa mafanikio ya muda mrefu. Sasa nimeweka mezani pendekezo ya uwekezaji wa takriban bilioni 30. Nimeifikisha Simba oye! Narudia, nimeweka mezani pendekezo ya uwekezaji wa takriban bilioni 30. Nimeifikisha Simba oye! Nimeifikisha kwa bodi ya wadhamini ya Simba, subiri majibu yao. Nikipata baraka zao, mimi niko tayari, hata kesho tunaweza kuanza ujenzi pale Bunju. Simba oye!
Nimemwona Mheshimiwa Kapuya, nimemwona kaka yangu Adam Goi, kwa mambo iko kwao. Simba oye! Wana Simba, nguvu yetu ni umoja. Ndugu wana Simba, Simba sio viwanja na makombe pekee. Simba ni watu, Simba ni sisi. Bila kujali changamoto tunazopitia, sisi wana Simba tukisimama pamoja, tukiwa kitu kimoja, hakuna atakayeweza kutupenya. Kwa hivyo tusigawanywe, tusimame na timu yetu, wachezaji wetu na viongozi wetu. Pale tunapoona jambo halipo sawa, tuseme, tuulize na tushauri, lakini tusivunje nyumba yetu wenyewe. Hii ni klabu yetu, tuipiganie na tuilinde. Simba oye! Sasa naomba nigusie, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye ishu ya mabadiliko ya Simba Sports Club. Ndugu wana Simba, naomba tusikilizane vizuri. 2007 wana Simba mliridhia mabadiliko ya Simba, na mwaka 2018 tukaanza mchakato huo. Katika kipindi hicho bajeti imekuwa kutoka takriban bilioni 2 kwa mwaka na kufikia bilioni 30 mwaka 2026. Simba oye! Tumepiga hatua, tumepiga hatua. Lakini kwa bahati leo tulioanza bado hajakamilika. Mara kuna tathmini, mara katiba, mara tunapata ridhaa moja, tunakwama kwingine. Wanasimba, mpaka lini? Simba oye! Nyewe mliridhia mabadiliko haya, kwa nini baada ya karibu miaka 10 bado tunakwama? Na je, ni sahihi wachache?